Msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kibunifu ambazo zitakujengea wewe uwezo wa kuwa mjasiriamali wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe popote ulipo na ukaweza kupeleka sokoni au ukaweza kutumia katika matumizi ya nyumbani kwako. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Kazi yangu kubwa ni kama nilivyoeleza mwanzo na kuletea fursa mbalimbali za ujasiriamali. Lakini pia sikuishia hapo, nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimekiandika katika utulivu mkubwa. Ndani yake nimeandika utengenezaji wa sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea za aina mbalimbali pamoja na bidhaa zingine nyingi. Kama utapenda kujiunga na madarasa yetu pia kupitia WhatsApp au unahitaji nakala ya kitabu, utanitumia message kwa WhatsApp, usipige kawaida. Tuma message kwa WhatsApp kupitia 0675 0803 97. Sabuni ya mche, sabuni ya kipande au sabuni ya magadi inatengenezwa na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni mafuta yenye asili ya kuganda, na hapa mara nyingi tunapenda kutumia mafuta ya mise kwa sababu ya upatikanaji wake kuwa ni mrahisi zaidi kuliko mafuta mengine. Mafuta haya yanazaliwa na mmea ambao unaitwa mchikichi, na mmea huu unazaa matunda ambayo yanaitwa mawese, na matunda haya mawese yanatoa mafuta ya aina mbili. Yanatoa mafuta mekundu ya mawese, lakini pia yanatoa mafuta meupe ambayo yanatambulika kwa jina la mbosa au mise. Mmea huu maarufu zaidi unapatikana katika mikoa mitatu mpaka minne. Kwa hiyo mkoa wa kwanza ambao unaongoza kwa uzalishaji wa michikichi ni mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo ni mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Baada ya hapo pia kuna Morogoro, tena Ifakara, sio Morogoro yote, hata Pwani pia wanazalisha japo kwa uchache. Kwa hiyo msikilizaji, baada ya kuona mafuta, tunaenda kuangalia kuna kitu kinaitwa caustic soda. Hii ni kemikali ambayo inatumika na tunashauri zaidi mjasiriamali anapokuwa anatengeneza au anatumia au anahifadhi au anasafirisha, basi kuna kanuni za kisheria ambazo zinatolewa kwa ajili ya kufuata utaratibu. Lakini kwa sisi wajasiriamali tunapaswa kuchukua tahadhari kwa kuvaa vifaa kinga, gloves, maski, miwani, buti pamoja na koti wakati tunafanya production au wakati tunafanya uandaaji wa bidhaa zetu. Sasa hii caustic iko katika mithili ya unga au chengachenga au chumvi chumvi. Siku ya kwanza, kumbuka kwamba hii inaandaliwa siku moja kabla siku ya uzalishaji. Kwa lazima hii caustic soda itaandaliwa kwa kuchanganywa na maji. Na ikichanganywa na maji basi haiwi tena caustic soda, inakuwa caustic solution. Kwa hiyo itakaa masaa 24. After hayo masaa 24 itapimwa kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa hydrometer, na pale kuna namba maalum ambayo unatakiwa uipointi kwa ajili ya kuulinda wale watumiaji wako, isije ikawa kali zaidi au ikawa imepunguka zaidi, kwa sababu ikipungua na ikizidi yote inakuwa na madhara zaidi, kama vile kuwasha wateja, kukomaa kupitiliza au kushindwa kukomaa kwa wakati baada ya kuweka kwenye moldi. Kwa hiyo msikilizaji, nafikiri hapo kazi mbili umezielewa. Hizi ni siri ambazo zinatumika katika utengenezaji wa sabuni za miche. Lazima mise iwepo mafuta, lakini pia lazima hydrometer iwepo, lazima pia tunaona caustic soda muhimu iwepo. Sasa hapo tukiachana na sabuni ya magadi, tukienda kwenye sabuni za miche, vipande, tiba na sabuni za kuogea, kuna vitu vinaongezeka kama vile sodium silicate, tunaongeza glycerin, tunaongeza perfume, tunaweza tukaweka na rangi pia. Sasa sodium silicate inatusaidia kwenye kuongeza ugumu wa ile sabuni ili iweze kuishi muda mrefu pasipo kuisha mapema. Glycerin pia inatusaidia ili tusichubuke au tusipauke baada ya kutumia sabuni yetu. Manukato, marashi, perfume inaleta manukato mazuri wakati wa kutumia ile sabuni yako, na wateja wengi pia wanapenda namna hiyo. Lakini pia jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi, unaweza ukaweka rangi kulingana na vile ambavyo unapenda wewe, aidha wateja wako wanapenda. Mwisho wa yote nikukaribishe, kama unapenda kujifunza zaidi, unaweza kunitext WhatsApp kupitia namba ambazo zinaonekana katika skrini yako hapo, au unahitaji nakala ya kitabu, karibu sana, tutakupa usaidizi mzuri na utapiga hatua katika ujasiriamali.